Pamoja na kwamba hautakufa, kuna vitisho vingi vitakuja. Wewe kaa na Yesu, uko salama.
Moyoni, moyoni, angaza moyoni Yesu. Ng'aa leo siku zote, angaza moyoni Bwana. Sifu Mungu wa neema, enyi viumbe popote, wa juu pia msifuni Baba, Mwana naye Roho. Amen.
Utukuzwe Mungu Baba yetu unayetupenda na kutujali. Kwa muda wa siku 6 tumekuwa huku na kule, na wengine tumekuwa hapa kwenye kambi, na leo siku ya saba tumekuja mbele zako. Tunaomba malaika wako watakatifu wakawe pamoja nasi, wale tunaongea na wale tunaosikiliza, wote tukabarikiwe na wewe kwa jina la Yesu Kristo, amina.
Pepo na dhoruba kubwa mbele yetu, Bwana tunaangamia baharini. Wakati wa mwisho wetu umefika, mwalimu kalala usingizi hasikii. Rabi amka, twaangamia, maji haya yatakuwa ni kaburi. Tutapata wokovu wapi mwalimu? Twaangamia, bandari yetu bado mbali. Pepo na dhoruba kubwa mbele yetu, Bwana tunaangamia baharini. Wakati wa mwisho wetu umefika, mwalimu kalala usingizi hasikii. Rabi amka, twaangamia, maji haya yatakuwa ni kaburi. Tutapata wokovu wapi mwalimu? Twaangamia, bandari yetu bado mbali. Pepo na bahari husikia sauti ya Bwana Mungu asiyeshindwa kitu. Tulia bahari ikatulia, Bwana amesema. Mawimbi ya kusumbua, kilicho na Yesu Bwana. Mwiteni wakati wa dhoruba ya maisha, yeye atayatuliza. Pepo na bahari husikia sauti ya Bwana Mungu asiyeshindwa kitu. Tulia bahari ikatulia, Bwana amesema. Mawimbi ya kusumbua, kilicho na Yesu Bwana. Mwiteni wakati wa dhoruba ya maisha, yeye atayatuliza. Chombo kikifunikizwa na Misukosuko ikikusonga mwite Bwana, mara bahari ikatulia. Bwana akisema pepo hutulia. Ni kiasi chako cha maombi kwake, yeye atajibu, bahari itatulia. Chombo kikifunikizwa na mawimbi, mwite Bwana yu karibu asikia. Wakati wote yu tayari kujibu, misukosuko ikikusonga mwite Bwana, mara bahari ikatulia. Bwana akisema pepo hutulia. Ni kiasi chako cha maombi kwake, yeye atajibu, bahari itatulia. Pepo na bahari husikia sauti ya Bwana Mungu asiyeshindwa kitu. Tulia, bahari ikatulia, Bwana amesema. Mawimbi ya kusumbua kilicho na Yesu Bwana. Mwiteni wakati wa dhoruba ya maisha, yeye atayatuliza. Pepo na bahari husikia sauti ya Bwana Mungu asiyeshindwa kitu. Tulia, bahari ikatulia, Bwana amesema. Mawimbi ya kusumbua kilicho na Yesu Bwana. Mwiteni wakati wa dhoruba ya maisha, yeye atayatuliza. Pepo na bahari husikia sauti ya Bwana Mungu asiyeshindwa kitu. Tulia, bahari ikatulia, Bwana amesema. Mawimbi ya kusumbua kilicho na Yesu Bwana. Mwiteni wakati wa dhoruba ya maisha, yeye atayatuliza.
Somo la leo lina kichwa cha somo kinachosema jina lisilofutika. Mwenye masikio asikie. Jina lisilofutika. Nasikia kuna maxi maxi hapa zinakuja, eh? Nasikia kumbe watu wanachangamkia kwenda Tanzania. Jina lisilofutika. Kumbe kuna jina lisilofutika tunakwenda kujadili siku ya leo. Nikualike tuombe. Mungu wetu mtakatifu, umetupatia muda huu tujadili juu ya hiki ulichotupatia siku ya leo. Mimi sijui kuzungumza isipokuwa wewe katikati yangu, na rafiki zangu hawawezi kusikiliza isipokuwa wewe katikati yao. Baada ya hapa, wale tunaozungumza na wale tunaosikiliza tukabarikiwe na wewe kwa jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru, amina. Barikiwe sana na Bwana. Hivi kuna jina lisilofutika? Jina lisilofutika. Na tujiulize maswali machache kabla hatujaliona hilo jina limeandikwa wapi. Hilo jina limeandikwa wapi? Wakati Yesu anazungumza, anatupatia majibu. Anapoanza kuzungumza na wanafunzi wake, alipowatuma kwenye utume ule walipokuwa 70, katika Luka sura ya 10 ule mstari wa 10 wa 20, anatupatia picha. Jina hilo limeandikwa wapi? Msomaji,
Luka 10:20 nasema, Lakini msifurahi kwa vile pepo wanavyowatii.
ndiyo. Maana walikuja wakiwa na shangwe, wanafurahi kwamba mapepo yamewakimbia, pepo wamewakimbia. Wakifika pepo wanakimbia, wakawa wana shangwe juu ya hilo. Yesu anawaambiaje? Ndio msomaji.
Bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni.
Furahini kwa sababu Majina yenu yameandikwa wapi?
Mbinguni.
Kwa hiyo kama una kifutio kikubwa kabisa kule shule ya msingi, tukiandika na madaftari, si wako na vifutio vile vya kufuta majina, eh? Hili jina halifutiki duniani. Mwenye masikio Aha, kumbe watu wanachangamkia fursa hiyo.
asikie.
Kuna 70 70 mahali fulani. Haya, sifa za wenye majina hayo Zikoje? Hilo jina hatujalipata. Likoje hili jina lisilofutika? Hili jina lisilofutika bado hatujalipata. Tunajaribu kuliangalia angalia kidogo sifa zake na namna lilivyo katika kitabu cha Mathayo sura ya 4. Tuangalie kidogo na sifa kidogo za hili jina, hili jina, hili jina. Na tuliangalie kama tunalo hapa. Wapo wana watu walionalo hili jina. Tuangalie kidogo Mathayo ile sura ya 5, somaji nenda mstari wa 4, tuangalie, utaenda kisha mstari wa 8, tuangalie kidogo sifa chache za watu wenye jina hili ambalo tunalijadili siku hii, masaa haya, dakika hizi chache. Jina lisilofutika. Ndio msomaji wangu, ndio
Neno linasema, heri wenye upole,
natafuta hiyo. Heri wenye nini?
upole, maana hao watairithi nchi.
Ehe, maana hao watairithi nini?
Nchi.
Sikiliza wapendwa, watu wanaomiliki jina hili ambalo tunakwenda kulijadili kwa muda huu, watu wana sifa ya upole. Mwenye masikio, wapole wanavyotembea, wapole wanalo hilo jina wapole. Ukimpiga kofi hili anageukia na upande wa pili, kwanza anakuangalia jicho la huruma la upole, hakuangalia ile jicho la hasira. Ukimsemesha vibaya huyu mtu anakuangalia kwa jicho la upole, hakujibu neno lolote. Mwenye jina hili lisilofutika. Sifa ya pili, mstari wa 8, nenda msomaji wangu, sifa ya pili tuliangalie.
Linasema, heri wenye moyo safi,
Sawa. Heri wenye moyo safi,
maana hao watamuona Mungu.
maana hao watamuona Mungu. Sifa ya pili ya hao watu wenye jina, bado hatujalipata jina hili lisilofutika. Sifa ya pili ni kwamba wana moyo safi.
Safi,
Wana moyo namna gani?
safi.
Yaani wao ni furaha. Mwambie neno baya, yeye ni safi. Mwambie vizuri, yeye ni safi, kwa sababu yeye ameamua kuwa na jina hilo lisifutike mbinguni. Sikiliza, jina hilo naomba kulitangaza mchana huu. Hilo jina linaitwa mtu mwema. Mwenye masikio, mtu mwema, mtu mwema, mtu mwema. Huyu mtu mwema ndani yake ana utu wema. Mwema. Huyu ni mtu msafi, ana upole. Huko nje utaona kuna upole na matendo mengine yote, lakini huyu ni mtu mwema. Goodness. Ndani ya Biblia ametajwa mara 51, mara 51. Katika mistari isiyopungua 47. Waibrania wanamuita Tob. Kwa Kiyunani, wakati Yesu anapohubiri alikuwa anatamka neno agathosune. Agathosune ndio alikuwa anawataja hao watu kina agathosune. Hapa katikati yetu huenda wapo kina agathosune, watu wema. Sikilizeni wapendwa, Biblia inapozungumza habari juu ya watu kama hawa wana sifa. Biblia ya kanisa, Seventh Day Adventist Bible Dictionary, ule ukurasa wa 429. Najaribu kidogo kuweka utangulizi kabla hatujaanza kuhubiriana vizuri, mwenye masikio, ili kusudi tukianza kuhubiriana usiwe umeachwa sana nyuma tunapokwenda. Anasema hivi katika Biblia ya kanisa, kamusi ya kanisa, anasema hawa watu wana sifa kama mbili hivi. Ya kwanza anasema moral religious excellent, yani wana ubora kamili wa dini. Hawa watu wema wana ubora kamili wa dini. Inapotajwa dini, hawa ndio wanaokamilisha kuitwa wenye dini, watu wema. Mwenye masikio. Jambo la pili anasema katika kamusi yetu ya dini ya kanisa, anasema they have a quality of being good. They have a quality of being good. Maana yake kwa rafiki zangu mnaofuatilia kwa lugha ya Kiswahili, wana ubora wa kuwa wazuri. Hawa wana quality, wana uzuri, watu wema, wana uzuri, wako safi, sio kanisani tu, Hao wako pia katika jamii, watu safi hao. Sio kanisa, hawanufaishi kanisa, wananufaisha pia jamii. Mwenye masikio sikilizeni wapendwa. Hawa watu tajaribu kutafakari, hivyo wameutoa wapi huo utu wema mpaka wanafanya hivyo, wanaonekana hivyo, wametoa wapi? Biblia inayo majibu yote. Hebu tujaribu kidogo tuangalie katika kitabu cha Kutoka. Musa anatupatia majibu kidogo, wametoa wapi haya wanayoyatenda utu wema? Wanakwenda wanaonyesha utu wema hata kwa watu wasiofahamu. Na huenda tutazungumza vizuri namna gani wanavyoweza kufanya kazi yao, wanavyoweza kuonekana katika jamii. Nitakuonyesha vizuri namna wanavyoonekana. Tutayazungumza kidogo namna wanavyoonekana katika jamii, tukitoa mifano kisha tutamaliza, tutafunga. Angalia Musa alipokuwa anakwenda na wana wa Israeli amefika kwa mzee Yethro. Yule mzee anajaribu kueleza kwamba hawa watu wema wameutoa wapi huo utu wema, wameutoa wapi? Ndiyo msomaji, Kutoka 18 mstari wa 9 Biblia inazungumza kidogo, anatoa kidogo huyu mzee Yethro anazungumza vizuri juu ya kule wanakoutoa huu utu wema. Ndiyo msomaji, ndiyo.
Neno la Mungu linasema Yethro alifurahi kwa ajili ya wema wote Bwana aliowatendea Israeli.
Rudia vizuri kidogo Kiswahili hicho.
Yethro
Yethro alifurahi kwa ajili ya wema
alifurahi kwa ajili ya wema wote Bwana aliowatendea
wote ambao Bwana aliwatendea watu gani?
Israeli, kwa alivyowaokoa mikononi mwa Misri.
Sawa, ndio kwa alivyookoa kutoka kwa Misri. Hata ukikomea hapo, msomaji wangu, sikilizeni wapendwa. Kumbe hawa watu wema wanao wema wameutoa kwa Bwana mwenye masikio, wameutoa kwa Mungu, kwa sababu Mungu wetu ni mwema.
Asikie.
Si tunasema kila siku God is good. Hivi God is good au God is best?
Bora.
Mjadala ulifanyika mahali fulani, nikasikia watu wanajadili, je, Mungu ni God, ni good kweli naishia kwenye good au kizuri zaidi tunasema nini?
Bora.
Tunasema best au tunasema excellent?
Excellent.
Basi tulipata majibu, huenda Pastor Kiraka atakupatia vizuri hayo majibu. Kwa nini hatusemi excellent? Sikilizeni wapendwa, Bwana siku zote ni mwema, mwenye masikio ni mwema sana.
Asikie.
Kama yeye ni mwema na watoto wake wanayo sifa ya kuwa wema, mwenye masikio anajitambulisha hivyo kwa Musa katika kitabu cha Kutoka sura ya 33 mstari ule wa 9, anajitambulisha anasema, mimi sifa yangu ni mwema.
Asikie.
Hivyo basi hata wale watoto wake wanachukua hivyo, ukiwaona wanafanya wema wamechukua kwa baba yao. Watoto wana sifa sawasawa na ya baba yao. Ndiyo msomaji, 33 mstari wa 19, 33:19 msomaji.
33:19 inasema, akasema, nitapitisha wema wangu wote
Ndiyo akasemaje? Kumbe Bwana alipokuwa anaongea na Musa, Musa anataka kumuona anafanana kwa sura namna gani. Mungu anamwambia nitapitisha wema wangu
mbele yako, nami nitalitangaza jina la Bwana mbele yako.
mbele yako, nami nitalitangaza jina la Bwana mbele yako. Hata ukiishia hapa, hata fungu letu kuu limeeleza katika Waefeso ile sura ya 5 mstari wa 9, anasema wema wana zawadi, ni zawadi katika dunia hii. Mwenye masikio, watu wanaofanya mema ni zawadi katika dunia hii. Hawa wanafaidisha dunia hii, watu wema, na ndio Bwana anawatafuta katika ulimwengu huu. Mimi nimeshangaa katika ulimwengu huu, nimekutana na mwema mmoja. Wako wengi niliokutana nao, wako Wanyamaharaga South, sema najifahamu wana wema wako wengi. Sikiliza, kuna mama mmoja niliyekutana na yeye, ilibahatika nikachaguliwa kwenda kwenye shule. Nilimwomba Mungu niende kwenye shule nikasome ya Waadventista wa Sabato nikiwa sekondari. Nikiwa pale katika ile shule nikafika nikamshukuru Mungu kwa sababu amenitendea wema.
Nikamwambia kitu kimoja, maana nilikuwa na changamoto ya ada, nimekwenda na ada kidogo na sikuwa na pesa ya kutosha hata ya matumizi. Unafahamu yale mazingira yaliyo magumu. Nikiwa pale shuleni kidogo, mwaka ule uliisha, sikuweza kurudi nyumbani kwa sababu sina ada. Mwaka uliofuata ndio ulikuwa mwisho nimalizie kidato cha 4. Sasa umekwenda Januari mpaka imefika mwisho wa mwaka sijalipa ada, na tunatakiwa tufanye mtihani unaitwa mock kabla ya ule wa nation. Sijalipa pesa ya ada, sijalipa pesa ya mtihani na sijalipa pesa za mtihani wa taifa, hata ile mock sijalipa. Wanafunzi wote wakaitwa katika ile shule ya mission, na mimi nikiwa pale nimesimama kama mwanafunzi pale, mwanafunzi ile miaka ya 2000, headmaster alikuwa ameletwa mgeni kidogo katika ile shule ya mission inaitwa Bupandagila, kama unasikia iko hapa Bariadi mkivuka Bunda. Nikiwa pale tumeitwa ofisini, tukafika wanafunzi wengi, mimi najitambua kwa kweli sijalipa hata shilingi moja. Sikilizeni wapendwa, na pale shuleni niliomba agano moja na Yesu. Nikamwambia Yesu, nikiwa hapa shuleni ninajua sina ada, lakini naomba nifanye kazi yako hapa shuleni. Kuna wanafunzi ambao hawana ada, ambao sio Waadventista wa Sabato, si ndio? Shule zetu huwa zinachukua kidogo sehemu, halafu wanakuwepo pale wale wasiokuwa Waadventista wa Sabato. Nikamwambia Yesu, nataka nikufanyie kazi, nifungue madarasa hapa. Nikiwa nafanya kazi hapa, Yesu nisaidie, nilindie, nisifukuzwe shuleni. Sasa tukaitwa ofisini na madarasa nimefungua, ninawahubiri, tunafundisha na wengine walishabatizwa. Nikawa naangalia wale wanafunzi, kweli Yesu nitafukuza na sijalipa ada. Sikiliza mpendwa, endelea kufanya kazi kwa Bwana. Hata kama hauna chakula, maisha yako magumu, kila kitu ni kigumu. Sikiliza nikwambie, nenda endelea kufanya kazi kwa Bwana, na Bwana ataona yale matunda ya kazi yako, atakukumbuka wakati wa shida. Sikiliza, nikiwa pale shuleni nimeitwa na wanafunzi wengine, mwalimu akabagua akasema kuna wengine wamelipa kidogo, simama hapa, muwapigie simu wazazi wenu wafuate. Waliolipa kidogo wakaondoka, mimi nikabaki na headmaster, tunaangalia. Ameshikilia karatasi yake ananiangalia na mimi namwangalia. Moyoni naomba, nasema saa imefika Yesu ya kufukuzwa shuleni, lakini nimefanya kazi yako. Kana kwamba ni utani, akaniambia headmaster, fuata ada nyumbani. Wengine walirudishwa kule darasani, mimi nikaambiwa nifuate ada nyumbani. Sikiliza, ukiwa umefanya kazi kwa Bwana, nenda kwa amani, tembea kwa amani. Hata kama umefikia pagumu, huenda umefukuzwa kazi, mambo ni magumu. Rafiki yangu unanifuatilia mahali popote, nchi yoyote, na wewe uliyeko hapa, sikiliza, mambo ni magumu, Yesu yuko pamoja na wewe, endelea kufanya kazi kwake. Sikiliza, nikafukuzwa pale shuleni, nikatoka darasani. Master namwangalia kana kwamba atageuza yale maneno, wapendwa. Natembea kidogo, namwangalia, hata hajakumbuka kuniambia nimekusamehe. Lakini nafahamu wale wa viongozi, mnafahamu mnashughulikia mambo ya pesa. Ya utapata wapi huruma wakati naona daiwa? Yule mzee nikitambua, nikatoka nikaenda kumwambia mwanafunzi tunalala bwenini. Nikamwambia mwanafunzi mwenzangu nimeambiwa nifate ada. Nikatoka hapo nikaenda pale bwenini na yule mwanafunzi nikamwambia tuombe, akaniambia tuombe. Shule za Sabato za kanisani tunaomba kila saa wakati wa mambo magumu. Peleka mtoto wako kwenye shule za kanisa. Akasema tuombe. Saa tunaomba wapendwa, tunamaliza kuomba, ananipatia kitambaa. Sasa mimi najua sijalia, kumbe nimelia.
Hivi kumbe kuna wakati mwingine tunalia bila kujifahamu mambo yanapokuwa magumu. Yesu atusaidie sana. Wewe uliyelia katikati ya juma hili, hata wakati wa mwezi huu umelia sana, mara tano mara sita, ukimweleza Yesu, ngoja nikwambie, usiendelee kulia tena. Yesu amesikia kilio chako, amekukumbatia, amekuangalia kama mtoto wake. Endelea kufanya kazi kwake, mtoto wa Yesu. Akanipa kitambaa nikafuta. Nilipofuta nikatoka nje ya shule. Ninaona geti, wanafunzi wenzangu wanasoma. Nilikuwa bado kipindi kile mtoto mdogo sana, na nikawa nina machozi mengi, nikaanza kulia nje. Kuna mwingine hapa analia moyoni. Hata leo anasema, hata Yesu, mbona nilikuwa najikokota kokota tu kuja kanisani kama kwa bahati na mashida yangu haya. Ngoja nikwambie, Yesu yuko na wewe. Tunapomaliza kambi hili ni kuahidi kwamba Yesu hatakuacha katika maisha yako na changamoto yako. Nikatoka nje ya geti, nikaanza kulia kwa nguvu. Unajua kulia kwa nguvu eh? Kwa nguvu kabisa. Ninaenda huku natembea, nina t-shirt ya shule, ninalia kwa nguvu. Sasa ninateremka huko, watu wa bahati nzuri nyumba hazikuwa karibu. Sijajua kwa sasa yale mazingira, nyumba zilikuwa mbali katika ile mission ya Bupandagira, mbali na lazima uteremke. Ukiteremka halafu unapandisha, kuna kijiji kimoja kinaitwa Nyakabindi. Unaona majina magumu sasa, huku kwenu hayapo haya majina. Sikiliza, wakati nateremka ninalia. Sikiliza, naona mteremko wako unalia, baba unalia, mama unalia, una huzuni kubwa sana. Sikiliza, Yesu yuko pamoja na wewe. Usiendelee kulia tena kwa ajili ya mtoto wako, usiendelee kulia tena kwa ajili ya mume wako, usiendelee kulia tena kwa ajili ya kile unachokihitaji kutoka kwa Bwana. Wewe kuwa na Bwana kwanza, kisha utaona Yesu anakuwa pamoja na wewe. Nateremka ninalia, nikateremka sasa. Baadaye kumbe akili wazi nakuja, kuna akili na akili nyingi. Ukiwa unalia kwa shida tunaliaga, lakini baadaye akili wazi narudi, si ndio? Ikaja akili moja ikaniambia, hivi wewe unalia, watu wakikuona kule, si wewe watakuona wewe una tatizo la akili. Huenda utarudishwa shuleni utaandikwe na fimbo. Ehe, kuna maswali ya kujiuliza mwenyewe, si ndio eh? Si kuna muda unakaa unajiuliza maswali. Wewe ulio na maswali, sikiliza nikwambie, Yesu asaidie kukujibu yale maswali yako. Atajibu. Mweleze yeye, anajua namna ya kujibu maswali yetu yale magumu. Hivi huyu anafananaje huyu mume wangu? Hivi kweli niliolewa na mume au niliolewa na kituko? Je, maswali hao najiuliza eh? Niliolewa na policeman au niliolewa na gentleman? Ndio huyo handsome wangu amebadilika, amekuwa hivi sasa. Mbona hapa tunaishi maswali mengi, si uko nayo eh? Mbona hapa sasa tunaishi kama ni tuko Warusi na mwingine ni Ukraine, si ndio eh? Sikiliza haya maswali yako, Yesu atajibu. Mbona huyu mshiriki anielewi, ananichokoza na mimi ni kiongozi. Sikiliza, tulia, Yesu yuko pamoja na wewe. Na viongozi wangu mnaotafuta mamlaka katika Jamhuri ya Kenya, nawaambia Yesu yuko pamoja na ninyi. Tulia kabisa, Yesu atawasaidia. Na mna bahati mliofika hapa, tunawaombea siku ya leo. Sikiliza, viko vidokezo kama viwili viwili tu nizungumze. Viwili tu leo nitazungumza vidokezo viwili, halafu tufunge. Cha kwanza, mtu mwema anatenda mema bila kujali hata mazingira mabaya. Kwa yule mlengwa, akija ni mchafu mchafu, anamjali. Mtu mwema, yule mtoto wa Bwana hazingatii mazingira kwamba yakoje yakoje, watu watanisemaje ninapoenda kumhudumia huyu, Mazingira yake kwake yanakuwa magumu, bado Yesu anasema nitakusaidia mtoto wangu, endelea tu kufanya hivyo. Na yeye anasonga mbele akiendelea kuwafanyia watu wengine matendo mema, anawasaidia wale yatima. Yatima ndio rafiki zake, ndio marafiki zake. Yule mtoto wa mwanamke aliyemkuta, si unaolewa bama, umeolewa, ulimuoa yule mwanamke ana mtoto wake, si ndio? Yule anamtunza, mtu mwema anamtunza bila kujali, anamtunza vizuri kama mtoto wake aliyemzaa, hambagui, hamtengi kwenye chakula, anampatia chakula. Mtu mwema ana faida katika ulimwengu huu. Wale watu wenye shida ndio wanakimbilia kwake. Wakati anapanga mikakati yake ya mwisho wa mwaka, anaweka na mipango ya kwenda kuwaona wengine walio na shida. Mwenye masikio, mtu mwema anajua wale omba omba wa kule mtaani, akifika nampatia pesa, hawapiti ovyo ovyo, maana anajua roho ya unabii inasema kwamba wale watu ndio wamewekwa kwa ajili ya kanisa letu, kwa ajili ya wapate huduma. Huyu ndio anayepanga, anaangalia ni nani aliye na shida mahali fulani, nikamsaidie. Wapi nikalipe ada, nani nikamsaidie. Sikiliza, nikiwa nateremka pale, roho ya unabii, ngoja nizungumze, niangalie katika, ngoja nizungumze hili. Mazingira magumu, na mazingira haya magumu yamewekwa katika roho ya unabii. Ngoja kipengele cha mwisho nafikiri tutakizungumza kwa upana kidogo, tutakizungumza kidogo. Wakati nateremka ninajiuliza maswali yale. Wazo jingine likanijia, nenda kwenye kichaka ulie kabisa ndio utoke hapo. Nikaenda nikatafuta kichaka pembeni na barabara, nikakiangalia, nikaona hiki kinafaa faa. Nikilia hapa watu hawatanisikia, maana nalia sana, namwambia Yesu huku naomba. Sikiliza, nikaingia kwenye kichaka. Sikiliza, tafuta kichaka chako, kaa na Yesu wawili, na vichaka huwa vinalipa ukikaa peke yako na Bwana. Tenga siku yako, omba na Bwana mkiwa wangapi? Wawili siku nzima. Yesu atakusaidia. Kichaka kinalipa wapendwa, nenda kwenye kichaka. Nikaenda kwenye kichaka pale. Yes, yes. Sasa nimefukuzwa shule. Na sasa hivi nahitaji shilingi 5,000, 5,000 ya Tanzania. Ni shilingi ngapi ya Kenya? 250. Nauli kwenda nauli siko nayo. Kasema Yesu nisaidie shilingi 250 sasa nifike ninakokwenda. Ni mbali, panahitaji kutembea, ni siku kama 7 kwa miguu, ni mbali kidogo. Kwa hiyo nikalazimu nianze kumwomba Yesu anipatie shilingi 200 na ngapi? Na 50. Yesu nisaidie 250, 5,000. Nisaidie niende kule ninakokwenda, kule kutoka Bariadi, pale Bariadi mpaka Kahama ni shilingi 5,000 kile kipindi. Sikilizeni wapendwa, nilipomaliza hapo, nikamaliza, nikafuta machozi yangu, sasa sisikii kulia tena. Sikiliza wewe uliyeko hapa na una kilio chako, Yesu amesikia kilio chako mama. Yesu amesikia kilio chako baba. Makambi haya hayataisha bure bila Yesu kukusikia makambi, kukusikia machozi yako. Usiendelee tena kulia, maana yuko karibu na wewe. Nikateremka hivi nilivyoteremka, kuna mteremko na kupandisha kijiji sasa cha Nyakabindi, ninapandisha, nimeinama, natembea, na waza nitapata wapi 5,000, hata nitaokota, naangalia hata majani labda 5,000 itapepea, sioni 5,000. Badala yake niliponyanyua kichwa napandisha, nikashika hii barabara yetu ya kutoka ya hapa kwenda Bariadi. Sikiliza, Nikaona mahakama tu, sione hela, naona mahakama watu wamejaa mahakamani kule ndani. Wazo likaja, hivi hapa mahakamani si wako na hakimu eh? Si wako na hakimu? Hakimu anatoa hela huko. Atakosa kweli shilingi 250 ya Kenya? Hakimu kabisa. Alafu swali jingine najiuliza, sasa nitaingiaje? Na hakimu ni mwanaume au mwanamke? Sasa kumbe kuna mageti mawili, la tatu ndio naingia hapo. Sasa ingia hapa, wazo jingine likaja, ingia hapa ukaombe hakimu 250. Nikaingia nikafika pale kwenye geti la kwanza na mwana mlinzi, mlinzi kujumulisha rungu, jawabu hapa utatandikwa. Si mnajua wale walinzi anavyosimama usawa kabisa eh? Amesimama na rungu kubwa, halafu nimechakaa vumbi kujumulisha jasho, jawabu ni katoto kachokora. Sikiliza, nikamsogelea yule mlinzi, nikamwambia mlinzi, samahani, nataka kuonana na mzazi wangu. Wewe, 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 mzazi wako nani hapa? Mzazi wangu hakimu. Hakimu? Yaani hizi vumbi zako hizi, akaniangalia kwanza. Unajua kuna macho ya mtu akaanza kuangalia na kupima kwamba huyu anafanana na mtoto wa hakimu. Mtoto wa hakimu ana vumbi, mtoto wa hakimu ana jasho, anaongea na mlinzi anatetemeka, jumulisha kushona cherehani Mungu. Sasa sikiliza, nikamwambia mlinzi, ukinizuia hapa hakimu mpaka aje ajue ni uko hapa, utafukuzwa kazi. Umefuata nini hapa? Sijui na yeye akaniangalia kidogo. Umefuata nini? Sinaongea kwa kujiamini eh? Nimeomba kwanza moyoni. Sikiliza, kumbe ukiomba unapata ujasiri. Usilale mpaka asubuhi inafika haujaomba. Omba usiku. Saa 8 omba. Amka saa 6 omba. Omba na Bwana atakusaidia. Usiamuke tu asubuhi bila kuomba. Mshiriki mwenzangu mpendwa, usiamuke bila kuomba. Yesu anataka asikilize sauti yako ukimweleza. Alete malaika zake akusaidie kwenye ofisi yako, kwenye safari yako na shughuli zako na watoto wako. Omba. Baada ya hapo, mlinzi akaniangalia, akasema haya, hii geti ingia, kamweleze hiyo shida, kamweleze yule pale mlinzi mwenzako. Si kuna geti nyingine ya pili? Ye. Nilipotembea nimefika katikati yao, nikapunguza mwendo. Nikajiuliza, huyu mlinzi akishtuka, jawabu nitafuliwa, kujumulishwa kuloweka, alafu tutakwenda kupata mtu aliyetakasika kwa rungu. Nikasema sasa hapa ninakwenda au ninarudi? Wakati natafakari, yule mlinzi akaniambia, wewe unatafuta nini hapa? Nasema si mlinzi mwenzako ameniruhusu kule. Mimi mtoto wa hakimu. Naenda kumuona hakimu. Alafu nikawa najiuliza, hivi akiniuliza hakimu mwanaume au mwanamke sijui. Hata sijui. Sikiliza, Yesu anayo majibu kwa ajili yetu. Yaani hata usiwaze kujiuliza hivi mwakani nitakwenda kwendaje? Hivi kule kwenda kusoma kule ng'ambo nitakwenda kwendaje? Yesu atakusaidia. Wewe chukua hatua, halafu utaona Yesu anakushika mkono, anakuvuta na unavuka salama. Sikiliza, ni kama alijua niangalie. Kwani unataka nini wewe mtoto wa hakimu na wewe? Sasa kwani nafikiri kule ningeingia bila nanili kuruhusiwa na yule mlinzi. Eti natumia yule mlinzi wa kwanza niruhusiwe na huyo. Bahati hajaniuliza kwamba mimi ni mtoto wa na hakimu ni wa kiume au wa kike. Hakuniuliza. Yesu anasaidia. Nikamaliza. Akaniambia haya, ingia kasogee kwenye mlango pale watu walipojaa. Angalia pale kwenye mlango kuna askari ameshikilia na bunduki. Sasa huyo si ni tofauti. Hawa afadhali wana virungu. Sasa unanikabidhi kwa mtu wa bunduki. Mimi nitawezana na bunduki? Nikaenda nikaangalia, watu wamejaa kwenye Ninatembea na vumbi zangu kujumulisha jasho, kujumulisha kutetemeka, jawabu ni katoto, shida tu. Ninasogea pale kwa yule askari, nimwambia askari, nina t-shirt ya shule. Askari, unaona nembo yangu, eleza shida. Afu ninakokikoki, watu wanamkwala wewe, ninaikokikoki sema. Afu nimeangalia juu. Eleza shida. Nikamwambia nina shida kidogo, nataka kumuona mtoto wa hakimu. Wewe mtoto wa hakimu, wewe. Si unaona walinzi kule wameniruhusu. Yule wa kwanza na huyu wa pili. Sinataka nimuone hakimu mzazi wangu. Wewe mtoto wa hakimu wewe. Bora sikufahamu. Nikaliangalia kidogo, nimenyamaza. Kumbe ninatunga sheria, Yesu ananisemesha na mimi naliombea. Yesu nisaidie tu nikapate shilingi ngapi? 5,000. Nikapate 5,250. Si ndio tumepata mahesabu hayo? Nipate tu. Nimetulia. Watu wako pale, watu wanaingia, wanamaliza kesi wanatoka. Wengine wanatoka wanalia. Baadaye kanambia, wewe sikiliza kijana. Ukinidanganya unaiona hii hapa na kumiminia mwenyewe. Mwambie sawa tu, lakini hakimu akijua niko hapa nje, unajua atafukuza kazi. Aliposikia naongea kwa ujasiri, akaniambia niingia kwa karani hapa, ondoka hapa, nenda kwa karani. Kumbe hauingii kwa hakimu, kuna sekretari wake, si ndio? Wapendwa, karani alivyoniona nikamwambia nimekuja kumuona hakimu, mimi mtoto wake. Akaniambia, wewe mbona nawafahamu watoto wake, unamjua fulani? Nimenyamaza. Na fulani unamjua, si anasomea yeye shule wapi kweli? Nimenyamaza tu nimemwambia. Na yule na nini unamjua kweli, unamfahamu? Na fulani akawataja watoto wote. Mwambie Yesu nisaidie tu nijue cha kusema mwangu, kwani wewe unajua ukoo wote wa hakimu? Alafu ni mwanamke, kumbe wanawake wana huruma. Mungu awasaidie sana kina mama. Wana huruma, hao watakwenda mbinguni. Hata wa baba wanawakosea, akija tu baba kidogo na kitenge anamsamehe. Si Mungu awasaidie sana mwende mbinguni. Nikamweleza yule mama, ng'ombe kwani unajua ukoo wa hakimu wote? Akaniangalia. Kaambia wewe ni mtoto wa hakimu? Na wajua wote. Sijawahi kukuona. Ngoja nikamwambie kule ndani kuna kesi. Yeye ana uwezo wa kuingia. Akaingia mule ndani. Akasema tu Yesu nisaidie nipate 5,000 tu. Nipate niende. Nikimwona tu hakimu nitamweleza, hata nitalia machozi yangu hapo hapo mbele yake. Nikafika pale, yule mama akanikaribisha, akaongea, watu wakasitisha mahakama. Mahakama ikasita kufanya kazi. Maana yake nikibainika mtu nimesitisha mahakama isiendelee kazi kule ni miaka kama 6 7 hivi 10 kufungwa. Kwa hiyo watu wakazuiliwa wasiendelee kusudi nisikilizwe. Hakimu anataka kuongea na mtoto wake. Watu wakazuiliwa waliokuwa wanaingia, nikaruhusiwa kuingia kwa hakimu. Nilikuwa ninajua mwanaume. Nilipofunguliwa mlango namuona mwanamke. Nikamwambia hakimu, hakimu, ndio hakimu sasa, sikiliza hakimu. Na yeye ananishangaa sasa, haka kamefunguliwa mlango, kanaanza kuniita hakimu. Hakimu, wewe ndio hakimu, wewe ndio mama yangu, wewe ndio unanisaidia kila kitu. Mimi tu nimewaambia baba, wewe ni mzazi wangu. Sasa kama kunifunga unifunge, lakini mimi nimewaambia nimekuja kwako nisaidie 5,000, mimi nimekufukuza shule. Akaniangalia, alikuwa amevaa miwani yake akaishusha akaiweka hapo. Kumbe wamama hawa wana huruma ya ajabu, amenihurumia. Akafuta na machozi. Kumbe mimi namweleza, saa zile namweleza ninalia kwa nguvu, nimejikaza, sinajua sili, kumbe ninalia tena. Nimekumbukia ya kulia tena. Naambia, nisaidie tu 5,000 tu mimi. Ila usinifunge mimi, niwaambia tu. Nakwambia ukweli, wewe ni mama yangu.
Akaniangalia akasema, kijana kaa hapo, kaa hapo. Nikakaa. Kwa hiyo unataka 5,000 ya kwenda wapi? Na kwenda nyumbani kwetu. Kaa hapo. Nisaidie, nimefukuzwa, sina ada. Sina ada. Nimefukuzwa shuleni. Yule mama akaniangalia, akaniuliza unadaiwa shilingi ngapi kwani? Kwa hela ya Tanzania ni 180,000 kipindi kile. Sikiliza. Akaniambia, akamuita mlinzi yule wa bunduki. Kwanza akamuita yule karani. Karani! Nikasikia amefungua. Haya, wewe mtoto wangu, ngoja akae hapo ofisini kwako tuongee. Nikaenda mimi nikakaa kwa sekretari kidogo, akarudi haraka haraka yule sekretari akanichukua. Njoo, njoo, njoo mtoto wewe, njoo. Sifahamu ninachofanywa. Sikiliza, na wewe Yesu akusaidie. Na kwa kweli uko pagumu sana, umelia sana. Yesu akusaidie makambi haya yanapoisha. Baadaye mama akachangamka, yule karani aliyekuwa ananiuliza maswali akanishika mkono, akatoka nje, akamuita yule mlinzi, wakaanza kuongea yule wa bunduki. Tunamkumbuka eh? Wakaongea kidogo, walipomaliza akamuita dereva wa gari la hakimu. Sijui waliongea nini, mimi nimesimama tu nasema Yesu nisaidie tunipate elfu ngapi? 5,000. Baadaye dereva akaja anakimbia, njoo mtoto wa hakimu yuko wapi? Nimeambiwa mimi mtoto wa hakimu. Nimeshabadilika na kuwa mtoto wa kutembea na vumbi zangu hawaziangalii, vumbi zangu na jasho zangu zote. Sijui hakimu amewaambia kitu gani. Yesu huyu ni mzuri. Ukimtegemea ukamuomba Yesu ni mzuri. Wapendwa wa Nyamaharaga, natamani kuambia mpaka saa 8 niendelee tu kuambia uzuri wa Yesu. Endelea kumtumikia Yesu maana ni mzuri sana. Usije ukamwacha mtoto wa Yesu, amekushikilia na kupenda, anakujali. Ni wasiwasi wako, ondoa yale maswali, mtoto wa Yesu. Nikashangaa yule akaja anakimbia, alipokuwa anakuja anakimbia dereva akaniambia twende kwenye gari ile pale. Tukaingia kwenye, tukasogea kwenye gari, nataka kufungua, ananiambia nataka nifukuzwe kazi. Mtoto wa hakimu hafunguagi mlango. Mtoto wa hakimu anafunguliwaga mlango. Ile nakaa tena, ninachukua na mkanda, sijui inakopelekwa. Anachukua mkanda sasa, mtoto wa hakimu afungaje mkanda mwenyewe? Anafungiwa mkanda. Akasema haya fungeni. Akafunga. Akawasha gari. Tunapokwenda sijui hakimu alikomwambia. Ikaenda mpaka tukafika kwenye jengo moja limeandikwa hoteli. Sio hoteli ya kawaida hii. Hapa sijaonaona. Tukaingia. Ndipo mageti yanafunguliwa. Kumbe mtoto wa hakimu amsubiri hakimu akifanya kazi, lakini akute anakula kwanza mazuri ya nchi. Yaani nikuta kwanza nakula raha kabla hakimu hajaja. Kuingia kwenye chumba, tunafika pale watu wanatupokea, wale wa hoteli zile za kisasa, nitapokelewa. Nafunguliwa na mkanda, tukatoka pale. Ninaingia napelekwa, nimeambiwa na hakimu, anawaambia sasa nimeelekezwa na hakimu, kijana wake huyu mtoto wake mpatie sehemu ya kupumzika na chakula. Chakula kwenye hoteli. Halafu kuna pa kupumzika. Halafu kumbuka kwamba mimi nimetokea vijijini, kutoka vijijini, mnanielewa? Mimi nimetokea vijijini kujumulisha kijiji, jawabu ni mwana kijiji kamili. Halafu niniambia kwamba nikakae kwenye hoteli, halafu nimetoka shuleni. Unajua wanafunzi wa sekondari? Eti tunafika pale kwenye hoteli, naambia wahudumu wale wadada, si mnafahamu kwenye mahoteli ya kisasa. Eti mtoto wa hakimu ule nini? Kwani hujui? Si hapa tunakula wali kuku. Wanauliza kuku nusu au mzima? Oh, jamani, mimi niletewe nusu tena? Sikiliza. Zinaletwa, nilishindilia kwenye kile chumba, naangalia hata godoro ni refu, kumbe kuna godoro na godoro zinatofautiana. Nikakaa nazama mrefu.
Nimeanza sasa chumbani peke yangu. Wa kijijini, wewe piga picha tu mwenyewe utaona wa kijijini umeacha kwenye chumba cha kisasa. Sasa nimefumba macho hivi, ninafungua hivi, nafungua, naona na ni kideo ile, kideo video TV. Ile screen ni video. Sisi watu tunatembea kama kilomita 2 kwenda kuangalia sehemu moja. Leo iko chumbani humu yenyewe. Njoni mniwasheni angalie. Sikilizeni wapendwa, hakimu amekuja jioni, amekuta katoto kamekula mara mbili. Ya saa 10, ya saa 4 nilipofika, saa 5, saa 5, alafu na nyingine nikajua atakaribia kuja. Wahudumu leteni chakula. Kameweka pili kubwa haka. Sikilizeni wapendwa, hakimu amekuja akanipeleka nyumbani kwake, anaishi kule Bariadi. Tukaenda, tulipofika nyumbani kwake, yeye na mume wake, sijui alinitambulishaje, hakujali kwamba mimi sio mtoto wake, sio mtoto wake, hakujali hiyo, akanikaribisha kwenye nyumba yake. Nikakaa kwake hata nijui. Wengine wangesema tunataka vitambulisho, tunataka vitambulisho, si unajua Hata mume wake alikuwa na roho nzuri. Tukawe watu wema wapendwa. Kwa yule mtu wa vumbi hata kujali mke wake ameleta katoto kama vumbi, wakanikaribisha. Waliondoka mchana, ile jioni jioni wakarudi usiku tumeshalala, lakini na penyewe ni pazuri kwa hakimu. Sikiliza kilichofanyika. Kesho yake tunaamka kwenda shuleni. Tunapomalizia wapendwa, tunakwenda shuleni, sinaondoka nipelekwe stendi, badala yake anageuza kule tulikotoka jana. Kasema baba, mawazo nataka kunifunga sasa, mbona narudi paka mahakamani tena? Niruke kwenye gari. Tukafika pale mahakamani, akatoka kwenye gari, gari kafungwa, kumbe inaloko ndani na sijui, si unajua tena wa kijijini. Nikajaribu kufunga hapa hapa, ni kutoroka hapa, si wanapotaika kitu hapa, ukashika kagumu kweli kutoka. Nikasema hapa miaka 30 kujumulisha miaka 20, jawabu ni mfungwa kamili. Ngoja nikae tu nisubiri hivyo hivyo. Kidogo akaja hakimu na yule dereva wakaingia, tukawasha gari. Tunapelekwa, inageuza kule nilikotoka jana shuleni. Kuna nini huko? Ninaenda kuchapa fimbo tena. Nimenyamaza na kwenda wote nikachapwe tu sasa. Sikilizeni wapendwa, tulipofika shuleni tukamkuta headmaster pale ndani. Akamuuliza yule hakimu, kumbe wanafahamiana. Hata habari yako hakimu? Salama. Ah, unaendeleaje? Naendelea vizuri. Wanafahamiana na headmaster. Sikilizeni wapendwa, sikilizeni wapendwa, ni sisi wenyewe tu hatufahamu. Akasema ni mtoto wangu, mnamdai shilingi ngapi? Namdai 100,000 na 80,000. Okay, kumbe aliniambia ukweli. Kumbe ukisema ukweli Yesu anasaidia. Wa baba wa hapa, wa mama wa hapa, muwe wa kweli. Na vijana muwe wa kweli. Msiwe wazuri mbele ya wachungaji, au ukikata kona unakuwa mubaya, unavuta bangi, wewe ni msherati. Kuwa mkweli, maisha yako yatakusaidia na Yesu atakupenda. Uko wapi mume wangu? Niko Nyamaharaga South. Hausemi kwamba uko mbali kwingine, sio, unasema uliko. Mwenye masikio. Simu isikuchanganye ukawa unasema uongo kwa mke wako, kwa mume wako. Sikiliza, hakimu akaingiza mkono kwenye pochi, akatoa karatasi. Akaangalia hii karatasi, badala ya kutoa hela anataka kunipa nauli mimi niende, akatoa karatasi. Kumbe ile ni walienda wakalipa benki. Ni payslip amekuja nayo kutoka benki. Akaitoa akasema, siko sawa hii, mkuu wa shule, angalia kwenye orodha yako. Ni nini hii? Akaangalia headmaster akasema iko sawa, huyu ni mtoto wangu, akae shuleni. Akanionyesha, nimwambia mama ni nini sasa, sisielewi vizuri. Mimi sielewi kwamba ndio ya malipo ya shule. Akaniambia hii ndio nililipa jana. Unakumbuka tulipoondoka na baba yako usiku, tulienda kulipia pesa yako. Niliruka pale ofisini, nikamshika yule mama nikamkumbatia, Akamwambia, wewe mama, haujajali kwamba mimi sio mtoto wako, umenishikilia, umenisaidia. Ninamlilia yule mama, yule mama akawa analia na mimi nikawa nalia. Sikilizeni wapendwa, nenda katende mambo mazuri hata kwa mtu usiyemfahamu. Malaika wanapenda sana. Hakujua kwamba alikuwa anasaidia mchungaji. Angeniacha nisingemaliza masomo yangu. Leo hii nisingesimama Nyamaharaga. Nenda katende, wewe utamsaidia mtu mkubwa katika nchi. Mwenye masikio, Yesu anasema wewe una nguvu, kesha ukaombe na uje mwanangu. Alilipa bei na naye dhambi ilitiwa aliondoa. Katikati yetu, katikati yetu kuna mmoja anatamani akatende kitu kizuri, mmoja tu, na mkutano umekuja kwa ajili yake. Alipaswa kutenda kitu kizuri mahali fulani, hajatenda. Wewe ni kiongozi unagombea katika nchi ya Kenya, sikiliza, ukutenda vizuri. Tunapokwenda kuomba, ungana na sisi, Yesu akusaidie. Sikiliza, mshiriki, ulipaswa kumtendea vizuri yule mtoto, haukumtendea vizuri. Wito wa Yesu anayesema, Yesu nisaidie nikatende matendo mazuri. Tunapomaliza mkutano huu, simama pamoja na mimi, simama pamoja na mimi. Yesu nisaidie na mimi nikamtenda mema, maana mimi ni mabaya tunatenda kila sehemu. Na wito umekuja, sisi tunapaswa kwenda kama Waadventista wa Sabato, tunapaswa kwenda, tunakwenda kwendaje? Na bado hatujasaidia watu wengine. Imagine yule mama asingenisaidia mimi leo hii, hata ningekuwa mwana kijiji, hata nisingemaliza kidato cha nne, lakini kwa kunisaidia leo hii unaniona ninasimama. Yule mama hata kujali kwamba mimi ni mtoto, sio mtoto wake, akanisaidia. Na akasaidia mtu ambaye hata mfahamu, sio wa ukoo wako. Wewe ni mtoto wa Bwana Mwadventista Msabato, unajiandaa kwenda mbinguni. Nenda kafanya matendo mazuri. Tafuta wale yatima, nenda kawaone, nenda kwenye mashule ambao hawajalipa ada, kasaidie. Huenda miaka 20 na yeye akashuhudia kwamba kuna mama mmoja alinisaidia, kuna baba mmoja alinisaidia. Mwenye masikio. Tunapo waimbaji wanapokuja, kuna watu wanahitaji ubatizo, kuna watu wanahitaji ubatizo. Waimbaji wa Makali SDA Choir wanapokuja kuimba, kuna mtu anahitaji ubatizo, atakuja upande huu. Lakini kuna mtu ana jambo lake zito sana, anasema mchungaji, mbona unataka kuniacha bila kuomba mahitaji yangu? Unarudi kwenu Tanzania na mzigo wote huu. Huyu atakuja, atasimama usawa wa spika ile. Wale wanaotaka kubatizwa watasimama upande ule pale, wageni wenzangu wakiwapokea. Nina jambo langu zito, nahitaji Yesu nisaidie. Usimame upande ule, na tutaomba, hatutakusahau. Njoo na jambo lako zito, ndio anahitaji kubatizwa. Kwa mwinjilisti pale, mwinjilisti Peter aliyevaa suti ya blue yule, ongea na yeye pale, mwambie anahitaji kubatizwa. Wote ambao tumeongea nao na wanahitaji kubatizwa waje upande ule. Wale walio na mizigo mizito mtasimama upande huu. Jambo zito kabisa. Asante baba yangu. Kila mmoja na mzigo wake. Sogea karibu na ile speaker. Wale wabatizo mtakaa upande huu. Lile jambo lako zito, lile jambo lako zito, lilete kwa Yesu upande wangu wa kulia huku. Yesu nisaidie jambo langu zito.
Ni urekodi hiyo.
Nimeteseka, nimelia muda mrefu.
Imeisha.
Yesu nisaidie na mimi nipate furaha kama wengine. Mbona wengine wana furaha, mimi nakaa nalialia tu. Kwa upande wangu wa kulia.
Katika mataifa nitakusifu kwa pendo lako ulilipa bei.
Ndio. Nimeshindwa hata kutenda mema, hata kwa mume wangu Na furaha, mimi na huzuni siku zote. Yesu nisaidie, nikumbatie na mimi. Njoo upande huu. Yesu atakukumbatia, wewe ni mtoto wa Yesu. Yesu hajakuacha hata kidogo. Yesu hajakuacha mama. Yesu hajakuacha mama. Yesu hajakuacha msichana. Nyenyekea kwake, yeye atakukumbatia. Wewe ni mtoto wake mpendwa, anakupenda na kujali. Tembea, njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu. Unaweza ukaona ni mwanadamu anakuita, lakini ni Yesu mwenyewe anakubembeleza, anataka uje kwake. Ondoa ule mzigo wa hasira, ondoa ule mzigo wa kuwatukana wengine, hata hujaenda kuhubiri. Yesu akusaidie.
Na kwa kinywa changu nikutumikie, neno lako likae
Wewe ni mtoto wa Yesu, na ninakuahidi baada ya maombi ya siku ya leo unaondoka na furaha yako.
kinitenganishe na upendo wako wewe Imanueli.
Wewe
Bwana wewe faraja kwangu, kivuli kwangu nyikani.
ndio,
Naomba nidumu kwako Bwana, na kwa kinywa changu nikutumikie, neno lako likae ndani yangu
ndio Bwana, kweli Bwana unasema
Kitu gani kinitenganishe
Yesu, nisitengane na wewe, madhambi yangu yote Yesu nisaidie niachane nayo.
Imanueli? Kivuli kwangu
Nimekukosea Yesu, nisaidie na mimi niwe mtoto wako.
Bwana umenipa kuamini,
Mbona ulimsaidia huyu mchungaji wa
kukubali Bwana,
nisaidie Yesu. Yesu atakusaidia.
nisinyauke,
Nimemwona atakutendea na wewe.
kwa moto wako, Ibilisi asipate
Wanaohitaji ubatizo mtasogea upande huu. Endeleeni kusogea upande huu.
Jina lako na libarikiwe. Bwana umenipa kuamini, umenifundisha kukubali Bwana, kama mti uliopandwa katika nisinyauke, niwe nuru.
Kweli Bwana, ndio Bwana, kweli Bwana,
Umenizingira kwa moto Ibilisi asipate nafasi kwangu.
kweli Bwana, ndio
Bwana umekuwa ngome yangu, lako na libarikiwe.
kabisa Yesu, kweli Bwana,
Bwana umenipa kuamini, umenifundisha kukubali Bwana,
ndio, ndio, ni wewe Yesu anazungumza na wewe, ni wewe Baba, ni wewe tu.
katika mto niwe nuru.
Kwenda mikutano hii imekuja kwa ajili yako, ni wewe tu.
Ibilisi asipate nafasi kwangu,
Yesu azungumze na wewe kupitia wimbo huo.
jina lako na libarikiwe.
Kweli Bwana, asante kwa kunijali namna ile.
Bwana umenipa kuamini, umenifundisha
Asante Yesu.
kama mti uliopandwa katika mto nisinyauke, niwe nuru. Umenizingira kwa moto wako, Ibilisi asipate nafasi kwangu. Bwana umekuwa ngome yangu, jina lako na libarikiwe.
Yesu akawe ngome yako. Mikutano hii tunapomaliza, mikutano hii tunapomaliza, Yesu akawe ngome yako, mtoto wa Yesu. Yesu akawe ngome yako mikutano hii tunapomaliza. Wewe ni mtoto wa Yesu mpendwa, anakujali, anakupenda kati ya watu wote ulimwenguni, na wewe pia anakuangalia. Baada ya maombi ya mchungaji wetu wa mtaa, akianza mwinjilisti Peter mahali pale alipo, yuko wapi? Ataanza mwinjilisti Peter, mpatieni mic. Watu weke mikononi mwa Bwana, tupate baraka za makambi haya, na sisi tukapate faida ya kuwa watoto wa Bwana. Pamoja na kwamba hautakufa, kuna vitisho vingi vitakuja. Wewe kaa na Yesu, uko salama.